Naam, barabara kabisa. Umewadia tena zamu yetu ya kuzungumzia masuala ya kifedha hapa nchini, mgao ambao wanalilia sasa hivi magavana pamoja na maseneta, kinyume na walivyotaka wabunge katika bunge la kitaifa waliopunguza mgao huo. Hivi sasa magavana wakisema kwamba wanatafuta ufasiri kutoka mahakama ya upeo kuhusiana na swala hilo kwa undani. Niko na wageni wangu wachanganuzi wa masuala ya kifedha na vile vile kisiasa na kadhalika kuweza kunisaidia katika mada yetu ya leo. Tunaye Bwana Mark Bichachi aliyeko karibu sana na mimi, karibu sana katika studio zetu. Tunaye Bwana Martin Muya vile vile, karibu sana katika studio zetu, na vile vile Bwana Mwangi Waituru. Bila shaka nafikiri tutafahamishana mengi kuhusiana na mgao huu, lakini moja kwa moja kwanza tuanze na Stephen Leto ambaye amekuwa akifuatilia matembezi na hatimaye kufika kwa magavana hao, viongozi hao katika bunge ama mahakama ya upeo. Stephen Leto, nafikiri tuanzishie mada yetu ya leo kwa kutueleza yaliyojiri baada ya hao viongozi kufika mahakamani.
Naam, asante sana Nimrod. Miguu tayari yawasha, manake kutembea kule kwa magavana tukiandamana nao hadi katika mahakama ya upeo. Tumeweza kufika na umeshuhudia kwamba magavana wapo tayari kugaragazana na taifa kuu kuhusiana na mgao wa fedha baada ya baraza la magavana kufika katika mahakama wakitaka mahakama ya juu zaidi kuingilia kati na kutoa mwelekeo katika sintofahamu ambayo serikali za kaunti zimeweza kujipata. Wameweza kuzungumza nasi wakisema kwamba tayari shughuli katika kaunti zimeweza kulemazwa, huku tukiwa wiki ya tatu sasa tangia bajeti ama mwaka mpya wa bajeti wa mwaka wa 2019 2020 kung'oa nanga baada ya waziri wa fedha Henry Rotich kuzindua bajeti rasmi mwezi Juni. Kwa hivyo ni baadhi ya masuala ambayo yameweza kuguziwa hapa, lakini la mno zaidi ni magavana kuwasilisha malalamiko hayo katika mahakama ya upeo, na wameweza kupatiwa muda wa kusikizwa kwa kesi hiyo, na wakiambiwa kwamba siku ya Ijumaa wiki hii waweze kufika hapa katika mahakama ya upeo wakiwa na stakabadhi tosha, waweze kupewa nafasi ya kujielezea. Kwa hivyo kesi hiyo itaweza kuanza siku ya Ijumaa, lakini kumbuke tu hii ni ombi la magavana tu kuelezewa kwa mahakama ya upeo kuingilia kati, lakini litakalo suluhisha wanachopitia kaunti sasa kuhusiana na masuala ya fedha ni bunge la kitaifa na bunge la seneti. Manake mazungumzo ya mswada wa bajeti wa kaunti uliweza kugonga mwamba, na hata mazungumzo ya faragha baina ya bunge la kitaifa na bunge la seneti basi hayakuweza kuzaa matunda, na hivyo kisheria kwamba sheria hiyo hufariki. Na hivyo basi kinachohitajika sasa ni mswada mpya kutolewa na bunge la kitaifa, na ni swala ambalo linaendelea kusubiriwa, huku wabunge katika bunge la kitaifa wakitizama masuala haya yote yakiweza kuchipuka wakiwa mapumzikoni, ambao wanatarajiwa kurejea siku ya Jumanne wiki ijayo, na watakaporejea basi tunatarajia kwamba watakuwa wameweza kuchapisha mswada huo. Lakini kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale wiki chache zilizopita akiwa katika kaunti ya Garissa aliweza kudokeza kwamba hawatalegeza msimamo basi, kwani watachapisha mswada mwingine ambao una shilingi 300 bilioni 310. Kwa hivyo tunasubiri tu kuona ni yepi ataweza kujiri, manake kwa sasa masuala yanazidi kutokota kuhusiana na mgao wa fedha katika kaunti. Na hata siku ya Jumatano basi maseneta watakuwa wanapeleka kesi yao katika mahakama kuu kuweza kuishtaki bunge la kitaifa kupitisha miswada zaidi ya 20 ambazo zinahujumu ugatuzi ni radhi Nimrod, na bila kuhusisha bunge la seneti. Kwa hivyo wiki hii itakuwa wiki ya kugaragazana mahakamani. Kwenu studioni.
Naam, asante sana Stephen Leto kwa kutuarifu hayo kutoka mahakama ya upeo kuhusiana na mwelekeo ambao utahitajika kufuatwa kuhusu mgao wa fedha zitakazokuwa zinapelekwa katika kaunti. Kama alivyosema kwamba ninao wageni wangu na nilikuwa nishawajulisha kwenu, ni wote tunawatumia kama wachanganuzi hii leo katika studio zetu. Nafikiri moja kwa moja tuzungumzie swala hili la hatua ambao walichukua magavana kwanza. Je, mmeridhishwa nayo ya kufanya matembezi kuelekea hadi katika mahakama ya juu, kwani huko ndio wanatafuta ufasiri, ama kungekuwa na njia nyingine badala? Kabla tuzungumzie fedha hizi ambazo wanahitaji, nafikiri nianze na wewe.
Nadhani kwamba magavana jambo ambalo wamefanya ambalo lina hekima ni kwamba wameonyesha kwamba wana nia Ya kusema kwamba ugatuzi lazima upate kipaumbele katika siasa za Kenya. Jambo ambalo sina na tashwishi kidogo nalo ni kwamba wameenda kotini. Kwenda kule kotini ni kidogo ngumu kwa sababu katiba inasema wanahitaji kupewa asilimia 15 peke yake katika katiba, mgao wa bajeti.
Ya mgao bajeti kutoka kwa
So kwa hiyo sidhani kwamba kuna mtu yoyote amekiuka sheria kwa muda huu wote, na sidhani kwamba seneti wala bunge imekiuka sheria katika mazungumzo na malumbano ambayo yanaendelea sasa. Yote haya yako katika sheria na yako katika katiba. Nadhani suluhu hapa si suluhu ya kisheria, ni suluhu ya kisiasa, kwa sababu vita ambavyo vipo hapo sasa hivi ni vita vya kisiasa, ni vita vya kwa kimombo inaitwa ego, kati ya seneti na bunge, ambapo wanapigania kusema kwamba tunataka nafasi fulani na sehemu fulani. Na tukumbuke kwamba katika bajeti ya trilioni 3, kwa nini tunagombania bilioni 10 peke yake? Na kwa kila kaunti tukigawanya zile bilioni 10 ni chini ya milioni 400.
zitakuwa ni pesa.
Kwa hivyo jambo hili si jambo la hela, ni jambo la kisiasa, ni jambo la hisia za seneti na bunge wakiona kwamba waheshimiani, na nadhani kwamba magavana lazima wafikirie suluhu ya kisiasa.
Na Bwana Martin Muya, tulimsikiza hapo nani gavana Wycliffe Oparanya akizungumza na kuweka peupe tu waziwazi kwamba bila kupata fedha hizi ambazo tunazitaka na nyongeza yake kwa ujumla ni kwamba shughuli katika kaunti zitalemazwa. Zungumzia kuhusu hisia za mwananchi ambapo anapomsikia gavana akisema hivyo. Je, ni nafasi ya magavana kujitetea sasa hivi na kusema kwamba tusipoweza kutekeleza miradi fulani msitulaumu sisi, kuna wengine wa kulaumiwa?
Asante Nimrod. Kwanza kabisa ningetaka kusema ni jambo la kusikitisha kwamba miaka 7 tangu tuwe na ugatuzi bado tuna tatanishi ambazo haziko hapa.
Ni kama ambaye hatujui hela ngapi tunahitaji na umuhimu wake katika kaunti.
Miaka 7.
Naam.
Hiyo ni muda mrefu. Sasa hivi tunafaa tukue tukijua kwamba ugatuzi ndio jambo ambalo litapeleka masuala ya Kenya mbele. Baada ya kusema hivyo, ningesema Bwana Oparanya ako na ukweli. Ingawa pia yeye anajaribu ku stretch the situation as it is. Na kama mwananchi mwenye ako chini kabisa, bilioni 10 anavyosema, ingawa ni kidogo, iko na jukumu kubwa sana katika mwananchi wa kawaida kule chini, na
Angalau matumizi yake yanaweza kubadilisha maisha ya mwananchi.
yakabadilisha maisha ya mwananchi.
Naam.
Tukiangalia katika bajeti kuu, bilioni 10 inaweza kuwa ni pesa kidogo sana, lakini tukiangalia kwa county, pesa ambazo zinakuja chini kwa county, bilioni 10 ni pesa mingi sana, na lazima ichukuliwe na uzito ambao unaofaa.
Uzito wake ambao unaostahili. Naam.
Yeah.
Bwana Mwangi, nafikiri pengine niulize njia mwafaka ambao wangetumia viongozi hawa, maanake kama alivyosema Bwana Bichachi ni kwamba ni malumbano kati ya bunge la seneti na vile vile bunge la kitaifa, na linahusu sasa ugatuzi ama linatishia kuathiri ugatuzi, kwa kuwa wiki ya tatu hii tangu bajeti iweze kusomwa na tuwe na mwaka mpya wa kifedha, hizi fedha hazijaweza kutolewa, na hofu kubwa kwa magavana kama alivyosikia ni kwamba bila ya kupata zile pesa ambazo wao walizipendekeza, maanake mara ya kwanza walipendekeza bilioni 335 zikaja zikapunguzwa na bunge la kitaifa, alafu seneti ikapendekeza iwe mpaka bilioni 327 kama sikukosea. Mwongozo mzuri ambao ungefuatwa sasa hivi, maanake kama magavana wanaosema ni kwamba shughuli zao katika serikali za kaunti zitapungua ama watashindwa kutekeleza majukumu yao.
Asante Nimrod. Kwanza unajua kuna jamaa najua unamkumbuka, alikuwa anaitwa Shasha, mlikuwa mnafanya naye kazi hapo bereni.
Naam.
Na wakati tulipopitisha katiba mpya, Shasha alikuwa rafiki yangu sana, na nikamuuliza sasa tumepitisha katiba mpya, maoni yako kwenda mbele unaonaje? Aliniambia jambo moja, akasema vile naona hii katiba kutoka hapa kwenda mbele tutakuwa na marubano kila siku, kutakuwa na marubano, marubano kati ya serikali, marubano kati ya institutions. Kwa hivyo wakati naangalia marubano ikitokea wakati huu, namkumbuka Shasha mwenye saa hii anafanya kazi huko Mombasa.
Unakumbuka kumbukumbu ya semi hizo zenu? Naam.
Pia nikiangalia nyuma hapo mbeleni, watu ambao walikuwa nafanya maandamano ni sisi kama civil society. Na sasa nikiona Oparanya na serikali wako katika maandamano, na juzi nimemwona Kuria pia, naona kusema ukweli, katiba kuna kitu hii ilibadilisha, kuna mambo imebadilika.
Anaongoza maandamano.
Na pia naona ukiangalia hapo mbeleni, jambo kama hili ingekuwa Minister of Finance Angetokea aseme na aseme na that is the final. Kwa hivyo hii pia inaonyesha kwamba tunaendelea kukomaa kisiasa na space inaendelea kuongezeka, japokuwa tunasema ina shift. Ina shift kwa sababu sio civil society sasa wanafanya maandamano, ni serikali yenyewe. Na inaonekana ya kwamba sasa hatuna just one center of power. Tumekuwa na ile kwa kimombo tunasema multipolar. Kwa hivyo katika uongozi wetu wa nchi sasa hatuna mtu mmoja mwenye ndiye anasema, kwa Kikuyu tunasema koigi uterwo, mwenye ni yeye tu anasema, hakuna mwingine anaweza, hawezi kusema.
Anashikilia hatamu
Nikishasema haya, umeuliza kama kuna njia ingine ingetumika. Na nimekuwa nikijiuliza, kwa mfano, ile ni Senate, na katika constitution yetu tunasema mambo ya public participation. Wakati ile budget ilikuwa inaundwa kutoka mwanzo, Senate haikuhusishwa, mbona imekuja ikafika mpaka hapa? Lakini kama mwenzangu alivyosema, nafikiria Senate ilihusishwa, lakini malumbano ambayo tunaona sasa ni ya kiubabe.
ya kisiasa,
Ni kuuliza Senate na bunge nani ako na nguvu. Sioni ile malumbano ikiwa na ule ukweli mtupu. Lakini pia nafurahia kwa sababu haya malumbano si akieleweke na tangatanga.
tanga tanga yamejumuisha.
Tunaona sasa malumbano tofauti.
Naam. Naam. Bwana Bichachi, kwa mtu ambaye anatazama atakwambia kwamba mbona basi magavana wakakubali ile ile bajeti ambayo ni mgao ambao wangepewa kama miaka mingine ile. Kwa mfano iwe ni bilioni 310. Ni pesa ambazo zimesaidia. Ukiangalia miaka 7 kama tulivyozungumza ni kwamba kumekuwa na mabadiliko. Ikiwa sasa hivi walikuwa wanataka pengine bajeti ya bilioni 335, ni kumaanisha nyongeza pengine bilioni 25. Lakini sasa hivi wameambiwa tutaipunguza, pendekezo liwe bilioni 327. Je, ni kusema kwamba hawawezi kutekeleza majukumu na bilioni 310 sasa hivi? Ama hofu yao ni kwamba tukishapokea hizi hatuwezi tena tukaja tukafanya mabadiliko baadaye katika bajeti, maana hamna ruhusa kama hiyo ama hamna mpenyo kama huo katika katiba.
Kwa ukweli jambo hili linatatanisha kweli, kwa sababu ukiangalia katika darubini ya magavana utaona kwamba kila gavana anapigania kuongezewa bajeti ikigawanywa kwa kisawa. Utasema kila mtu anatafuta milioni 400 peke yake, na si hela nyingi katika mtazamo wa bajeti kwa ujumla.
400
So wale magavana ile ambao wanapigania pia haina uzito wa kutosha, na wakati ule ule wale ambao wanakataa kuwapa ile hela pia hawana uzito wa kutosha, kwa sababu inawezekana aje kwamba hatugombani tukisema kwamba ni bilioni 100 tunapigania ama bilioni 200, tunapigania bilioni 10 tu.
bilioni 11.
Na tukiangalia katika darubini ya Kenya sasa hivi, hii ni NYS moja tu, si ni NYS mbili, ni moja peke yake tunapigania. Kwa hivyo vita hivi si vita vya hela, ni vita vya kwanza kuhakikisha kwamba sehemu ya seneti na sehemu ya bunge ni wapi. Ni vita ya wanasiasa ambao ni magavana sasa hivi kusema kwamba tunataka nafasi kubwa zaidi katika ile bajeti ya Kenya. Na vita hivyo ni vita ambavyo sisi wenyewe tulitaka vitendeke, na ni vita vizuri. Namaanisha hivi Nimrod, vita vya kuuliza kwamba ni hela ngapi zibaki katika serikali kuu na serikali ya ugatuzi ipate hela ngapi, ni vita ambavyo lazima tupigane kila mwaka iwapo tunataka ugatuzi ifanye kazi kwa namna ambayo inafaa.
Pengine ni kuanze na wewe alafu na wengine pia wachangie mada hii kwamba hivi sasa magavana walivyozungumza katika baraza lao ni kwamba hatutakubali kiwango cha chini. Ina maana kwamba hata ule mgao ambao ungekuwa washaupokea sasa hivi bado uko katika kitita cha serikali kuu. Ina maana kwamba hawajapokea fedha. Ina maana kwamba watachelewesha miradi, watachelewesha kuwalipa. Sasa itakuwa ni kwamba serikali za kaunti zinalemazwa. Kuna wale ambao mtazamo wao wa chini utakuwa ni kwamba nyinyi magavana wenyewe ndio mmehusika katika kulemaza shughuli hii, manake mmezikataa hata zile pesa ambazo mngekuwa mmepewa za kawaida. Je, ni lazima kwa wao kupata nyongeza hii ama wangesema kwamba mvutano huu ushapitwa na wakati, kwamba tungeweza kusonga mbele tufikirie bajeti ya msimu unaokuja?
Kwangu nashangaa ni jinsi vipi watakataa kupokea hela. Sidhani katika sheria kuna namna, na mimi si mwanasheria, lakini sijaona namna ambavyo magavana wanaweza kataa.
Na pengine kwa kusema hivyo ni kwamba kuafikiana kwa bunge la seneti na bunge la kitaifa kwamba bila kuafikiana kwamba kiwango ni hiki, ni kumaanisha kwamba hamtapeleka ripoti au habari kwa serikali kuu kuweza kusema kwamba hichi ndio kiwango ambacho sasa kinatakiwa kupelekwa.
Cha pili, Ndio maana nasema kwamba malumbano hayo, magavana wale kazi yao ni kukaa kwa ofisi na hela zinapeanwa katika bunge na bunge itawatumia hela ambazo wamekubaliana.
Wamekubaliana,
So wanasiasa ambao ni magavana hawana ile nafasi ya kisheria kusema kwamba nimetumiwa hela nimekataa kuzitumia.
nimekataa kuzitumia.
Cha pili ni kwamba ile idadi ya hela ambayo itakubaliwa kati ya bunge na seneti, ile ile idadi ndio magavana watapata. Kwa hivyo yale ambayo wanafaa kuangalia ni kwamba wanawezaje kuongea na maseneta wao ili waweze kuwatetea katika bunge wapate hela ambazo wanafaa. Huo ndio muundo msingi wa sheria, lakini tukumbuke kwamba pale pale kuna mkondo wa kisiasa. Wanaweza sema kwamba tutaleta maandamano Nairobi kila siku na wafuasi wetu, na hiyo ni haki yao katika constitution yetu, katika katiba yetu, kufanya yale, kuleta ile public support, wananchi waje waseme sisi tunataka magavana wetu wapewe hela zaidi, na milango hiyo bado haijafungika na haijatumika.
Bado Bwana Muya, pengine kwako wewe ni kwa malumbano haya yanaendelea, kuna mtu ambaye akasema kwamba yakilemaza matumizi ya fedha yasipoweza kufika kwa wakati ufao ama mgao usipoweza kufika kwa wakati ufao, kuna shughuli nyingi ambazo magavana pengine wangependa kutekeleza. Wana muda gani? Manake mwaka huu unayoyoma, mwaka huu unaendelea kwenda mbio. Kasoro gani unahisi zitakuwepo ikiwa hakutakuwa na suluhu ya haraka?
Waswahili husema fahari wawili wakipigana nyasi humia. Na katika malumbano haya mwananchi wa kawaida kule chini ndio atakuwa akichukua uchungu wote. Kwa sababu magavana hapa wanajaribu kuonesha kwamba misuli yao, na watatumia misuli hiyo. Hata hivyo wanasema kwamba watachukua pesa hizo ili mwishowe mwananchi pale pale chini ndio atakuwa akisukuma kwamba mambo haya lazima yatekelezwe.
Anaumia,
They are trying to prove a point. Now tukisema hivyo, ndio kama swala la mishahara kama sasa hivi already kaunti kadha wa kadha ziko na malumbano na madaktari, bado hawajasuluhisha.
zitalemazwa. Naam,
Alafu tena tuwe na situation nyingine ambayo kwamba pesa ambazo zinafaa zije mhula huyu mwingine wa finance hazikuji, magavana wamekataa. Kwa hivyo the situation itaendelea kuwa mbaya zaidi, na mwananchi wa kawaida ndio atasikia uchungu. Jambo hilo litasaidia kufanya msukumo kwa National Assembly na Senate ili waweze kusuluhisha jambo hili kwa haraka.
kwa haraka.
Hiyo inaweza kuwa ni jambo moja ambalo magavana wanajaribu ku achieve, ndio waweze kuongeza msukumo katika National na Senate.
Naam. Naam, Bwana Mwangi itakuja kwako, lakini hivi sasa naarifiwa kwamba tuungane naye mwanahabari wetu Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho ama Bomet kama sikukosea, nafikiri mmoja wapo yuko katika kaunti ya Kericho, nafikiri kukusanya maoni ya wananchi pamoja na wadau wengine kuhusiana na mtafaruku huu. Martin Kosgei, nafikiri usukani ni wako sasa.
Naam, asante sana Nimrod Taabu. Niko katika kaunti ya Kericho, hasa katika katikati wa mji wa Kericho, ambapo ukitazama hapa nyuma yangu nimetangamana nao wananchi ambao sawa wangependa kuchangia mada ya siku ya leo. Kumbuka kwamba gavana wa Kericho ni miongoni mwa wale wa gavana ambao waliweza kuandamana hadi mahakama kuu wakitaka mgao usawa wa pesa kuongezwa katika serikali ya kaunti. Na haya tu ni baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kericho. Kwa majina unaitwa nani? Alafu tueleze hisia zako kutokana na usawa na au ugawaji wa pesa katika serikali za kaunti. Kwa maoni yako unaona lazima ongezewe pesa ama kwanza watumie ambao wako nazo? Kwa majina unaitwa nani? Unatokea wapi?
Okay, kwa majina naitwa Geoffrey Korir katika Kericho County, Ainamoi Ward. Na nimekataa katakata kwa sababu jana niko na baba yangu aliadmitiwa katika Kericho Referral Hospital. So jana tuliweza kuandikiwa dawa, lakini tulijaribu kuenda kutafuta hizo dawa juu hakuna kwa hospitali yetu. Ilibidi tuende tununue hizo dawa. Na tulisukuka Kericho mzima lakini hatukupata. So ilibidi daktari aende abadilishe hiyo dawa. So naikataa gavana wetu wa Kericho, naambia yeye arudi nyumbani akuje atumie hizo pesa tuko nazo kwanza.
Lakini wanadai kwamba pesa ambao wako nazo ni chache. Labda ulikosa dawa kwa sababu wanasema kwamba pesa ambao wako nazo ni chache mno na hazitoshi.
Unaona maoni yao ni sawa au ni ukweli ama kuna jambo fulani imefichwa?
No, labda kuna jambo lingine limefichwa, sinakataa hizo, maana hata kila miradi zote katika kaunti ya Kericho hakuna kitu inaendelea, kila kitu ni mbaya, barabara ni mbaya, sijui uchafu wa mazingira na kadhalika.
Naam. Pia wewe utuambie maoni yako. Kwa majina unaitwa nani, unatoka wapi? Pia utuelezee.
Kwa majina naitwa Peter Kemboi kutoka Kipkelion upande wa Kunyak. Tuna shida sana kwa upande wa gavana ya Kericho. Tumekuwa na shida ya mabarabara, shida ya maradhi yenye inatengenezwa kwa upande wa Kericho. Iko shida mingi sana. Hata saa hii MCA ya Kericho wanalalamika juu ya gavana yetu, anasema kwamba hajatoa pesa ya kufanyia kazi.
Pia magavana wanasema hawana hiyo pesa. Unaona wanasema ukweli ama kuna jambo?
Hiyo ni uongo tupu, kwa maana tunajua kwamba pesa iko na tunahitaji sasa hiyo pesa itumike kwanza kabla hajalia kilio yao ya kuongezwa pesa.
Naam, maoni yako tu wewe. Kwa majina unaitwa nani? Naona wewe ni mhudumu wa bodaboda hapa katika mji wa Kericho.
Kabisa.
Naam, kwa majina unaitwa nani?
Majina yangu naitwa Gideon Cheruiyot kutoka Kaptebeswet. Nataka kusema mimi kama mwendeshaji wa bodaboda, sana sana hao magavana wetu wanasema saizi ati wanataka waongezewe pesa. Na alkadhalika vile wanasema hivyo, hakuna miradi hata moja. For example, tuanzie barabara, mabarabara yenye imeonekana kwa Kericho County ni ya national government. Governor tangu 2017 hatujaangalia barabara yenye Kericho County ametengeneza hata. Ikiwa anasema hiyo pesa yenye ako nao, hajasema hakuna miradi yenye inaonekana amefanyia. Sasa huyu governor asije akatudanganya. Ni kitu ingine ni hivi. Hawa magavana, unajua mimi najua saizi naongelesha Wakenya wote. Tuangalie sana, especially wale magavana yenye wanakuanga na last term. Si wanapewanga vile wanapea first term na second term. Wakati ako final term afanyi chochote. For example, hii gavana yetu tumesema tu waje tushukuru ile yenye alitenda, na saizi waje tu tuumie kidogo, tuvumilie ifike 22 tuangalie mambo mengine.
Je, wewe kama mhudumu wa bodaboda umejua ni serikali ya kaunti ya Kericho inapatiwa pesa ngapi kwa mwaka, ama unasema tu labda huduma mpate za kutosha?
Ile kitu yenye mimi najua mimi, kwa hiyo ukawanaji ya fedha, mimi najua for example baada ya barabara, mimi najua kuna pesa yenye lazima iallocatiwe maybe more than 200 million, na hiyo pesa haijaonekana hata mahali moja mahali penye imetengenezwa. Hata kama angekuwa karibu tungeuliza umetutengenezea wapi, lakini siku hizi anatembea na helicopter, hata tuone yeye akiwa hata na gari.
Naam, maoni yako hayo. Labda tumalizie sasa mwanaharakati Naftali Munga ambaye hasa anakerwa sana Nimrod. Sijui leo ako na gani ya kusema. Je, umeona magavana asubuhi ya leo walikuwa wanaelekea katika mahakama kuu wakitaka kwamba pesa zao ziweze kuongezwa. Maoni yako Naftali?
Nimrod Mtabu, nakusalamia sana, nashukuru Citizen kwa sababu yale yote ambayo mpatia ni kweli. Kwanza nimekuambia Nimrod Mtabu, chukua kifunguu na kifuli. Tuanze kufungua akili yetu. Ndiye kifunguu naambia slogan, mwananchi yote chukua kifunguu, fungua akili yako. Leo mimi sitazungumzia gavana wetu, nataka kuzungumzia magavana. Ni vizuri kufanya kazi katika nchi yetu, lakini makosa ni je, haja gani unataka shilingi 100 na hujui kumanage shilingi 500? Kwa nini nikupatie hiyo? Another question I'm asking. Mimi kwa muda wa mwezi mmoja nimetembea katika kaunti 27 na mimi nataka mnipatie section. Na naambia rais wetu, tunataka section ya kumulika section ya kila county. Wewe tunapiga picha ile makosa ambayo iko katika kaunti yako. Tukileta kwa TV tunakuita katika televisheni. Kwa nini hiyo makosa iko na unataka pesa? Why should you go to the dead while in fact you are trying the treatment, you are to be treating somebody who's good. I want to urge you, my dear friends, governors, can we come back to our senses and we say siku ile mwananchi atachukua kifunguu na afungua akili yake, then I think we are going to get the best direction. Nimekuwa katika county juzi nikipiga picha. Na nikipiga picha, Nimrod Mtabu, naomba muniite pale juu, alafu niwaletee mapicha za counties. Tafadhali tuaibishe watu live and direct. Tuulize huyo mtu, what are you doing, you governor, as a governor? This county of yours has got a problem and the problem need to be solved. We don't need to have the disease and another disease and another disease. Why should we put the disease all the time into our mind? And we are telling people are going to stress.
Pia unajua magavana Naftali wanasema kwamba pesa ambao wako nazo hazitoshi zile kuwasilisha zile huduma ambazo zinatosha.
Tunapatia
Umesikia wengine wakisema wanalalamika kwamba hawana madawa katika mahospitali, barabara pia ni mbovu. Magavana wanasema si makosa yao, wanasema pesa ambao wanapata hasa ni kidogo sana, haitoshei. Je, Hiyo ni ukweli?
Hebu tuulize kwanza kabisa kabisa. Kwa nini kupatia vest na shati na unataka koti na joto iko? Hiyo ni makosa kubwa sana. Let me tell you, 330, 310 billion. You want us to add 327 billion and you are not working for it. What are you going to do with that money actually? Our governors, please, I am asking you a question. You want that money to go and use it. What have you done? Ile ujumbe ambao nataka kuambia Kenya. Tengenezeni scorecard, undeni billboard kubwa kabisa. Hiyo billboard kama governor ametengeneza kitu, piga picha iwekwe hapo. Imetumia pesa ngapi na imetumia siku ngapi na imefanyika siku ngapi?
Naam.
Yeah. Alafu kitu kingine tena, scorecard. Tunataka scorecard. Kila county ikuwe na scorecard. Wewe ni governor unaamusha miradi. Haja gani unanunua tractor na haina injini?
Naam. Asante sana Munga. Najua umekerwa sana lakini kwa sababu ya muda tu.
Hii naomba Nimrod card hii kitu, we want you to give us time to come to there tuangalie hata kama tunakaa 3 hours, we talk with the people, we give the whole country what we have from our mind. Sisi ni wanaharakati na it is better sometimes to whip them. Government should do something.
Naam, asante sana Nimrod. Huyo ni Naftali Munga. Unaona amekerwa sana na hisia zake hapo, ambaye amesema kwamba kuna pesa za kutosha lakini miradi hazifiki. Hivyo basi anasema hakuna haja ya magavana kuongezewa pesa. Kufika hapo sina la ziada ila kurejesha kwenu studio. Mimi naitwa Martin Kosgei kutoka kaunti ya Kericho.
Na Martin Kosgei, asante sana. Bila shaka ni hisia ambazo wachanganuzi watanisaidia kuziendeleza hapa, haswa wakazi wanaposema kwamba hawaoni fedha hizo zinatumika vipi katika serikali za kaunti, licha ya kuwa magavana wanataka fedha zaidi, ama bunge la seneti lipendekeza nyongeza ya shilingi bilioni 25 kwenye mgao wa fedha zinazopelekwa katika kaunti kuweza kutekeleza huduma nyingi tu. Bwana Mwangi Waituru, nafikiri nitarejea kwako kunieleza kwamba kama umehisi kuna mabadiliko yote katika serikali za kaunti na iwapo fedha hizi zimetumika vizuri, na pia tuzungumzie masuala ya ubadhirifu wa fedha katika serikali za kaunti. Usiondoke hapo ulipo, tunarejea hivi punde.